Hallelujah. Amen, amen, amen. Sasa naomba tuketi. Naomba uketi utulie. Ninakwenda kukuletea mwalimu sasa kipindi chetu cha tatu ama somo letu la tatu. Naomba mtulie sasa, mketi mtulie. Naona praise kwa kweli. Nitataka mkitoka madhabahuni mnaketi mnajifunza. Nisione mtu nje. Okay.
Amen. Asubuhi tulikuwa na kipindi kizuri na tuliangazia kwa kina nadharia sita za watu katika kutafuta pesa, na tumepata maelezo mazuri kwa Caged Lion, Chained Magician, Hunting Treasure Hunter, Innocent Prisoner, Successful Castaway na Unfulfilled King or Queen. Na haya ni makundi sita ya watu ambao wanajaribu kujikwamua ili waweze kupata fedha, na tumegundua kwamba haya makundi yapo kila sehemu, kwenye kila jamii, wapo kanisani, wako nje ya kanisa. Makundi haya watu sita, na tuliyasoma kwa undani, siwezi kuyarudia. Lengo ilikuwa ni kujaribu kuelezea hali halisi ya maisha yalivyo kabla hatujaenda kwenye somo lenyewe. Mimi sijafundisha somo ambalo nataka nikafundisha, bado ninaonyesha vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii na kwa nini viko hivyo na kwa nini watu hawafanikiwi. Kitu kingine ambacho nataka tukiangalia asubuhi ni swala la elimu, kwa sababu elimu ndiyo ambayo inafanya taarifa ya kizazi kimoja ihame kwenda kizazi kingine, na ndio inayojaribu kuboresha ufahamu au akili ya mwanadamu ili aweze kujua aingie wapi, atokee wapi, au aweze kujifunza namna ya kutumia resource au rasilimali zinazomzunguka ili kuweza kujiletea maendeleo. Ndio kazi ya elimu. Lakini sasa ninataka tuangalie elimu ni kitu gani. Mimi kama nilivyowaambia, angalau na mimi nimesoma soma, sio sana, lakini kadiria kwa kwamba wengi wanako, lakini kwa sababu Mungu ameniita katika ualimu, ilibidi nisome na vitu vingine katika kuchunguza maandiko ili niweze kujua chanzo cha matatizo ya watu ni nini. Kwa nini watu hawafanikiwi? Mtu anafanya kazi asubuhi mpaka jioni, hali iko vile vile. Si ndio hivyo wapendwa? Kazi si tunafanya? Kazi tunafanya tufanye? Tunafanya, si ndio hivyo? Mbona tupate hela? Kusoma si tunasoma? Mbona tupate hela? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilibidi nichimbue kidogo. Kwa hiyo nitawaingiza kwenye kadarasa kidogo, afu nitarudi kwenye somo langu sasa. Mimi naelezea kinachoendelea kwenye jamii ambacho kanisa halitakiwi kukopi na kupesti. Tunatakiwa tuishi tofauti. Biblia inaposema sisi tulipokea ufalme wenye nguvu usioonekana, haikudanganya. Maisha yote ya wanadamu nayoyaona yanaendeshwa na mafanikio ambayo na mambo ambayo hayaonekani. Ndio maana nadhani Paul, ni waraka wa tatu wa Yohana nadhani inasema kwa mpenzi Gayo, mzee Gayo, naomba
Mchakato wa kumfundisha mtu ili atimize malengo yake, ili kuleta uwezo wake wote alionao ili kuchangia maendeleo ya jamii. Huyo ni Aristotle. Socrates anasema elimu maana yake ni kuleta mawazo yanayokubalika ulimwenguni ambayo yamefichwa ndani ya akili ya kila mtu. Education means bring acceptable ideas to the world that are hidden in everyone's mind. Kwa tafasiri ya Socrates, elimu na akili ni vitu viwili. Sio? Hamjaelewa? Elimu ndio inayoleta au inaibua mawazo yanayokubalika katika ulimwengu huu yaliyofichwa ndani ya akili. Maana yake nini? Elimu na akili ni vitu viwili, lakini tunaaminishwa kwamba ukisoma ndio unakuwa na nini. Lakini ukweli ni kwamba Tutaangalia tafasiri nyingine ya Big Indonesian Dictionary ya mwaka 91 inavyoonyesha elimu kazi yake ni mbili: kuboresha akili kwa mujibu wa Socrates ili kuleta mawazo bora, au kuua akili yako kabisa. Yaani unaweza ukasoma ndio ukafa kabisa, ukawa mtu wa ajabu ajabu, na umesoma. Kwa nini? Kwa mujibu wa dictionary hii ya Big Indonesian, mimi sijawaambia msisome. Mnisikilize vizuri. Education is the process of learning for an individual to gain higher knowledge and understanding about specific things. The acquired knowledge makes a person have a certain way of thinking and behavior according to the knowledge he has learned. Kwamba elimu ni mchakato wa kujifunza ili mtu aweze kupata maarifa ya hali ya juu na uelewa juu ya mambo fulani. Mimi sio translator, ila natafasiri sisi ingawa itaeleweka. Lakini anasema elimu hiyo au maarifa hayo ambayo umeyapata yanakufanya uwe na fikra fulani hivi ya kuwaza na uwe na tabia na mwenendo unaoendana na elimu hiyo uliyoisoma. Hujaharibika akili hapo? Kama elimu kwa mujibu wa Socrates kazi yake ni kuibua mawazo yaliyofichwa ndani ya akili yako, kuna uwezekano kabisa ukafundishwa kuelewa vitu fulani fulani ambavyo viko contrary na akili yako. Alafu tunakuja tunasema akili ni nini? Akili ni kipawa, uwezo wa asili wa mtu wa kuona vitu, kwa sababu ukiona mambo yote unayoyaona hapa yametoka kwenye akili za watu. Mnajua hiyo? Feni imetoka kwenye akili ya watu, umeme, kila kitu. Ili jengo hili kabla mtu huyu hajajenga hapa, alipiga picha kwanza kwenye akili yake, akaliona, akaona size hapa, akaona jengo hapa tukiweka square jengo halikai, si ndio? Akalichora kichwani ikakamilika, alafu ndo akajenga. Ndio maana Biblia inasema Mungu yeye huwa anatamka mambo ya ambayo hayajakuwako kana kwamba ilishafanyaje. Hiyo ndiyo asili ya mwanadamu. Kitu ambacho kinaweza kikapiga picha kikakuonyesha uhalisia wa baadaye kabla hujatokea, sio elimu, ni kipawa na uwezo ambao Mungu amekupa ndani yako. Bwana tusaidie. Kwa mimi nikatoa definition yangu ya elimu, nikasema education is the process of discovering man's natural abilities to solve societal challenges. Hiyo ndio tafasiri yangu, kwamba ni mchakato wa kuibua uwezo wa mwanadamu alionao ndani yake ili aweze kutatua nini? Matatizo. Mtu ukisoma ukapata Bachelor of Economics, halafu huwezi kufungua genge likakua. Je, elimu haijakuharibu? Hamjawahi kuona wasomi wanachagua kazi? Hii sio ya kusoma. Mimi mwenye degree niuze genge, hana hata 200. Na genge kuna fursa hapa angeweza kupata hela. Hataki. Hajaharibika huyo jamani. Akili haijaharibika. Imeharibika. Kwa hiyo unaweza ukasoma ukaharibika akili. Kwa sababu gani? Akili ni uwezo wa asili. Nitaongea neno hapa wote mtakubaliana na mimi. Ni uwezo wa asili. Mfano, hamjui kuona mtu amemaliza uhasibu amemaliza uhasibu profession, lakini anapenda kuimba kuliko uhasibu. Hamjawahi kuona jamani? Hamjawahi kuona? Si mniunge mkono jamani. Hamjawahi kuona? Mungu hafanyi kazi na wewe kwenye profession yako. Mungu anakupa ideas za kuleta ulimwengu huu ili upate hela kutoka kwenye vipawa na karama aliyoweka ndani yako. Ole wako usome kinyume na kipawa ulicho nacho, umeharibiwa akili mama. Tutaelewana. Yaani kupata hela sio kazi. Tatizo tumezurura mno kutu. Umetumia miaka 20 unasomea vitu ambavyo sio akili yako. Ni akili ya Aristotle.